Leo tumekabidhi simu 84 na hii ni kama wiki ya nne ya Nyakanyaka bonus. Na tulianza na simu 1080, bado kuna simu takriban 740 hivi. Wote mlipo, endeleeni kutumia nyota 147 nyota 00 alama ya reli kununua kifurushi cha internet. Tumeona watu wanashangaa, hawajawahi kutegemea wanaweza kushinda simu, lakini wamekuja hapa na wamepata. Kwa hiyo you never know, popote ulipo, endelea tu kutumia namba hii.
Tigo inatoa jumla ya simu 12 za Tecno R6 bure kila siku, yaani simu moja ya Tecno R6 kwa kila lisaa kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 3 usiku. Promotion hii ya Nyakanyaka haina kujiunga. Unachotakiwa kukifanya ni kununua kifurushi chochote cha internet cha kuanzia shilingi 1000 na kuendelea, kiwe cha siku, kiwe cha wiki au cha mwezi. Na kifurushi hiki unakinunua kwa kupitia nyota 147 nyota 00 reli. Hapo hapo utapata bonus yako ambayo tunatoa bonus mpaka GB 1 kuweza kutumia kwenye mitandao ya kijamii, na pia utakuwa umeingia kwenye draw ya kushinda simu janja ya 4G ya Tecno R6. Namna kununua kifurushi ni rahisi. Unaenda kwenye menu yetu mpya, unabonyeza menu yetu mpya, nyota 147 nyota 00 reli. Unaenda kuchagua vifurushi vya internet, internet pekee. Pale utanunua kifurushi chako cha kuanzia shilingi 1000 na kuendelea. Baada ya hapo ujiunge na kifurushi chochote cha internet au social kuanzia 1000 na kuendelea, unaweza kupata bonus yako. Na moja kwa moja utakuwa umeingia kwenye draw ya Nyakanyaka kuweza kujishindia simu janja ina Tecno R6.
Jana kwenye mida ya saa, nakumbuka ilikuwa mida ya mchana nakula, nilipigiwa simu kutoka Tigo nikaambiwa ni mshindi wa Nyakanyaka bonus. Nilifurahi sana, so mimi niliwashirikisha mpaka marafiki zangu furaha yangu.
Na sasa unategemea kuitumia kwa ajili ya nini simu?
Hii simu nategemea kuitumia kutokana na mambo yangu ya intaneti, na pia sitaacha kuendelea na ile shindano la Nyakanyaka bonus.
Ya kupata zawadi ya simu ambayo sikutegemea. Kwa hiyo nimeshukuru sana. Mimi ni mstaafu, niko nyumbani tunafanya shughuli zangu za kawaida tu. Baada ya kustaafu, najua tena tunakuwa hatuna shughuli maalum zaidi ya kwamba kile chochote ulichokuwa umezoea kukifanya.
Sasa simu hii utaitumiaje?
Kama kawaida yangu natumia hizi simu kwa mawasiliano na kupata taarifa hizi za kwenye intaneti.